Wameacha space kubwa sana kwenye mapana ya uwanja na nyuma ya mabeki wao, lakini haikuwa hivyo. Na Nigeria muda mwingi sasa wakakubali kwamba Ivory Coast njoeni mtushambulie, na wao wakawa wanazuia kwa 5-4-1, kwa tafsiri ya kwamba mstari wa kwanza ulikuwa na mabeki watano, mstari wa pili ulikuwa na viungo wanne, and then Victor Osimhen akawa amesimama mbele kama pressing machine, kwamba wakati ya Ivory Coast wanaanza kufanya build up, yeye ndo awe mchezaji wa kwanza ambaye ataanza kuipress ile build up ya Ivory Coast, na ilikuwa hivyo. Sasa mpango wa Nigeria jana kwa kiasi kikubwa ulifeli kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ukiangalia ile laini ya watu watatu ya mbele, mara nyingi huwa anakuwepo Simon Moses, anakuwepo Ademola Lookman pamoja na Victor Osimhen. Mara nyingi ndo anakuwepo wao, na ni partnership ambayo ilishafanya kazi na kuleta matunda. Sasa mwalimu jana akumwanzisha Chukwueze, alimwanzisha Chukwueze, akumwanzisha Simon. Simaanishi kwamba angeanza Simon Nigeria wasingefungwa, lakini ufanyaji kazi wa Simon Moses na ufanyaji kazi wa Chukwueze. Chukwueze sio mchezaji ambaye yuko ana uharaka wa matendo kama ambavyo yuko Simon linapokuja swala la counter play, kwamba mpira umepatikana kwenye matukio ya 1v1 tukimbizane. Chukwueze sio mzuri kama Simon Moses, na hata ulivyoona Simon Moses alivyoingia, kuna baadhi ya matukio ulikuwa unaona ya anayafanya, unaelewa kwamba kwa nini Jose Peseiro hakumwanzisha mapema. Kwa hiyo Nigeria tunaweza tukasema ule mpango wao wa watu watatu ulikufa jana, na ni kwa sababu zifuatazo. Ivory Coast wakiwa wanashambulia, kwanza walikuwa wanashambulia kwa idadi nzuri, na mara nyingi walikuwa wanatumia mapana ya uwanja kwa sababu pembeni presence ya Maxi Gradel pamoja na Simon Adingra